Mama huyu pamoja na mwanawe wa kiume wanauguza majeraha hospitalini baada ya vita kuzuka tena baina ya koo za Wadegodia na wa Ajuran katika kaunti ya Wajir. Wawili hao walipata majeraha ya risasi walipokuwa wakisafirisha vitu vyao vya nyumba. Inasemekana kuwa vita hivyo vilitokana na tofauti kuhusu uchimbaji wa kisima katika eneo la Masalale Kaskazini. Jamii ya Wadegodia inapinga kuchimbwa kwa kisima kipya eneo hilo kitakachowanufaisha watu wa jamii ya Ajuran kwenye mpaka wa Eldas na Wajir Kaskazini. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Wajir Michael Oleitilal, gari la abiria lilivamiwa na watu waliokuwa na silaha katika eneo hilo la Masalale siku ya Jumanne.
We've sent more than 100 security officers, and they are looking for those criminals because this is now the third time we are the same criminals are attacking vehicles along that road.
Hata hivyo, polisi walifika kwenye eneo la mkasa na kudhibiti hali kwa kuwalinda abiria waliokuwa wakisafiri. Kamishna wa kaunti ya Wajir ametoa onyo kali kwa wanasiasa wanaochochea watu kuzua vita eneo hilo.
It doesn't matter what position you hold in government, as long as you are inciting the members of the public to fight.
Kwa sasa hali ya taharuki ingali imetanda eneo hilo, huku ikidaiwa kuwa huenda machafuko hayo yanachochewa na masuala ya kisiasa, kwani mradi huo wa kuchimba kisima unafadhiliwa na hazina ya maendeleo ya CDF ya Wajir Kaskazini. Hata hivyo, wakazi wametakiwa kushirikiana na vikosi vya usalama ili kudumisha amani. Diana Kendi, QTV.